Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ukweli usiopingika ni kwamba Naseeb Junior haikuwa na haja ya kupima DNA, na tunaona Diamond aisha kuweka wazi kwamba kuna mmoja ya mama watoto wake aliwahi kumwambia kwamba inabidi hapa tuweze kupima DNA. Unataka kufahamu? Kaa nami mwanzo mwisho ufahamu kitu gani ambacho ninachomaanisha. Ni kwamba Zari, Hamisa, Tanasha hao wote ni wazazi wenzake kwa Diamond. Nikimaanisha kwamba hao wote wamezaa na Diamond na wote wana watoto na Diamond. Sasa issue ambayo ninakuja kukuletea wewe ni kwamba Mama Dangote katika kuwapokea wale watoto, yeye kama bibi na wale kama wajukuu, nazungumzia Tiffah, namzungumzia Nillan, namzungumzia Dylan, namzungumzia Naseeb Junior. Hao wote ni wajukuu wa Mama Dangote. Lakini sasa kuna kuwepo na mashaka ya hapa na pale. Na naomba unisikilize kwa makini sana, ni kwamba Mama Dangote ameonekana kutokuwa na amani kwa baadhi ya wajukuu zake. Nikizungumzia mfano Nillan na Dylan. Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Zari tunaona amepata mtoto anaitwa Nillan. Sasa kumekuwepo na mashaka sana, na kama unavyojua kabisa kwamba watoto wa kiume japo nisiweke upande wowote, ni kwamba kwa jamii za Kiafrika mtoto wa kiume anakuwa na heshima sana kutokana na kwamba mtoto wa kiume anakuja kuongeza familia. Sasa ni kwamba kwa issue ambayo imekuja kuonekana ni kwamba Mama Dangote alikuwa na doubt kwa Nillan na doubt kwa Dylan. Sasa issue kwa Tiffah Dangote hakukuwa na shida yoyote kwa sababu alionekana wazi anafanana na Mama Dangote pure kabisa. Na tunaona Tiffah kiukweli anafanana na watu wengi, anafanana na Diamond, lakini pia anafanana na hata mama yake mzazi Zari the Boss Lady. Ukimwona Tiffah na ukimwona na bibi yake Tiffah kwa Zari wanafanana vile vile, japo kuwa ametangulia mbele za haki, Mungu amrehemu. Sasa basi Tanasha, tunakuja kwa Tanasha sasa, kwa sababu Tanasha ni ndo latest woman wa Diamond, au sio? Ni kwamba yeye anamshukuru sana Mama Dangote, japo hatuoni, lakini ni kama anamshukuru kwa sababu hajaonyesha kinyongo chochote cha kuweza kumficha mtoto au kukataa kumleta mtoto. Ni kwamba kwa mapokeo ya Naseeb Junior imekuwa ni tofauti kwa wale watoto wengine wa kiume, na ndio maana Tanasha anajivunia kwamba ana nguvu pale kwa Mama Dangote, kwamba kiukweli kwa jinsi ambavyo anamtreat Naseeb Junior ni ndivyo ambavyo moyoni mwake anajisikia raha, kwa sababu anaona Naseeb Junior kiukweli hata Mkoshamte anasema kwamba Tom Kaka shida ni nini, kwamba anamwambia Tom Kaka, Tom Kaka ni Diamond. Sasa Tom kama kaka ni Naseeb Junior. Kwa hiyo ni kama wameweza kutengeneza jina, yani Diamond pamoja na Naseeb Junior ni mapacha. Sasa unaonaje ukafikiria kwamba Hamisa Mobetto anajisikiaje kuona kwamba Naseeb Junior anaitwa Tom kama kaka, na unawezaje kufikiria kwamba Zari atajisikiaje wakati akisikia kwamba Naseeb Junior ni Tom kama kaka? Yani Naseeb Junior kashapewa jina na Mama Dangote ni Tom kama kaka, akimaanisha kwamba Nasibu pamoja na Nasibu Abdul ambaye ni Diamond au Nasibu Nyange Diamondplatnumz anafanana piwa kabisa, copy and paste na Naseeb Junior. Hicho ni kitu ambacho kwa Tanasha ni sherehe kubwa sana na pia ni furaha kwa sababu ni heshima kubwa sana kwa sababu tumeona katika story nyingi sana za Kiafrika wanawake wamekuwa kwa mfano akioa au akiolewa, akiolewa katika sehemu nyingine, mtoto anapotokea wa kiume na akiwa anafanana na baba, basi inakuwa ni heshima kubwa sana. Sasa tunaona sasa ni kwamba Naseeb Junior kwanza alipewa jina la Naseeb Junior kwa sababu kwa jinsi ambavyo anafanana na Diamond, na kiukweli amepewa jina la Junior kwa sababu sini yake ni Diamond kwa jinsi ambavyo anafanana. Kwa hiyo ni kitu ambacho amepewa kipaumbele mno tofauti na Nillan pamoja na Dylan. Kwa hiyo sasa ni kwamba Tanasha amshukuru Mama Dangote kumpokea Naseeb Junior.
Kama mjukuu. Hii inaashiria kabisa kwamba upendo wa dhati baina ya hawa wawili. Nazungumzia familia ya Tanasha Donna Oketch na nazungumzia familia ya Diamond Platnumz au Naseeb Nyange kama anavyojiita sasa hivi. Sasa hii furaha ni kwamba inawaunganisha pande zote mbili na lolote linaweza likatokea kwa sababu hakuna kipingamizi chochote, lakini pia hata kama waliteleza kupata mtoto, lakini ni kitu ambacho ni baraka na kitanda akizai haramu, kwa hiyo ndio kitu ambacho kimekuja kutokea. Sasa imeweza kutengeneza bifu kubwa sana, imeweza kutengeneza mpasuko mkubwa sana, na huu mpasuko, na watu wengi wanazungumza mengi sana katika mitandao kwamba mpasuko huu ndio maana unasababisha kuwepo na matabaka, na matabaka haya yanasababishwa kutokana na jinsi ambavyo bibi mtu anavyowatreat hawa wajukuu na kuonyesha kabisa kwamba hawa wengine tumepigwa, lakini huyu ndio mwenyewe ambaye pia tulikuwa tunamsubiria kwa hamu miaka mingi. Kwa hiyo fikiria kitu kimoja, kama Naseeb Junior angekuwa anafanana labda na Diamond wakati akiwa na Zari, ingekuwa ni baraa zito sana. Lakini tunaona chereko chereko za Mama Dangote kwa Nillan ni ndogo, lakini pia kwa Dylan nako pia inaonekana ni kidogo sana. Kwa hiyo hiyo ni update nimekuandalia siku ya leo. Uweze kudondosha comment yako katika comment section, lakini pia kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, basi nikukaribishe uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.